Muona hasara yake? Kwa hiyo hata akija kukua mzazi hawezi kumjali. Utasema huyu ajali wazazi wake, si yeye, ni mzazi alianza kutokumjali. Umeona hicho kipengele kipo kibaya, eh? Mzazi ndio unaanza kutokumjali mtoto wako. Kwa yule mtoto naye anapokuwa anakuja kulipiza, ni kitu ambacho ulimjengea, kwa sababu alikuwa analia mpaka ananyamaza, nobody care, wala hakuna mtu anayemjali. Kwa hiyo anajua ndio maisha. Kwa hiyo hata akikua ukimwambia mwanangu hivi na hivi na hivi na hivi, mama okay nitafanya. Unajua kuona mtu anajua mama sawa, hajali. Lakini si kwamba ni yeye, ni sisi wazazi. Kwa hiyo tufanyeje sasa? Hiki hatua ya kwanza umeshaipita, ni kwanza mwanzo mtoto anapozaliwa 0 mpaka mwaka 1.5 umeshachemsha na tumeshakuwa wakubwa hivi. Kama wewe mama, nitatoa na ushauri moja kwa moja kwa kila hatua. Kama wewe sasa mama, anza kuweka upendo kwa mtoto wako sasa. Haijalishi ana majibu gani, haijalishi anakufanya nini, anza kumvuta. Kumvuta ni kauli. Mwanangu, hebu njoo, nilikuwa na shida, tuongee hili jambo. Mwanangu, hapa umefanyeje? Kwa nini kimeenda hivi? Tunasema unapomvuta unaongea naye, kuna kitu anaanza kujifunzisha sasa kwa akili yake. Maana hii saikolojia inaingiza na inatema. Kwa hiyo unaweza kukuta yale mabaya sasa anaanza kutema. Anasema mamangu hata nikiwa na shida anakuwa pamoja nami.
Wasio na wenza, single mothers, limesahaulika katika jamii. TAMCARE pamoja na mambo mengine imeelekeza nguvu zake katika kusaidia kundi hili ambalo ni sehemu muhimu ya jamii na lenye mchango katika maendeleo ya taifa.
Niko mahali hapa leo hii kwa mwaliko wa Mr. Mliuka kuja kuongea na wanawake ambao najua kwamba ndo nguvu kazi, ndo nguzo ya familia na jamii, and therefore tunakuja kupeana tufanye nini? Maanake najua pasipo mama kutoka kiuchumi au kimtazamo au kielimu hatuwezi kuwa na jamii ambayo iko imara. Kwa sababu tumeona mara nyingi nyumba ambazo mama yuko duni ni maskini, sometimes watoto wanaharibika, sometimes watoto wanapotea, lakini uchumi wa familia unayumba sana kwa sababu unaweza ukatapanywa tapanywa. Lakini mama akiwa ndo nguzo, akiwa na uwezo, akiwa na ni muhimili, mara nyingi unaona familia inakuwa na nguvu, inakuwa na uimara na ustawi bora zaidi. Kwa hiyo leo tumekuja kuzungumza na wamama wajue kabisa kwamba hawamhitaji mtu yoyote. Mama kama mama, mwanamke kama mwanamke anajitosheleza, ni mkamilifu pasipo kitu chochote. Yeye ni kama simba wa nyika akiamua, lakini au ni kama unavyosema chui anavyojua kupambana. Yaani yeye ni mtu ambaye akiamua kuingia msituni akapambana na akaenda. Na uzuri wa mwanamke waga hachagui kazi, mwanamke hachagui biashara, mwanamke hachagui cha kufanya. Chochote anachopata idea anakifanya. Mwanamke ni